Pisha kwanza kitambulisho, usishike hivyo bana, ondoka bana. Sawa. Wewe fanya fujo. Ngoja bwana, usitumie nguvu. Usitumie nguvu. Msitumie nguvu bana. Usitumie nguvu bana. Subiri, unasubiri nini wewe? Usitumie nguvu. Mnaharibu nyinyi. Nyinyi mnajua maana ya kufanya hicho. Yaani kwa unatishia bunduki. Fanya fujo unataka kufanya. Wewe fanya unataka. Utaharibu mambo bwana.
Nataka aliyeinua bastora hapa aje aeleze nani kamtuma na kwa nini ameinua bastora hapa. Mimi mwanahabari, nisipopigania uhuru wa hao wanahabari napigania uhuru wa nani? Mambo gani tunafanyana? Niulizeni, nataka kusema nini? Wanakuja na bunduki hapa.
Haya ndiyo yaliongeza ghadhabu kwa Nape na hata wanahabari waliokuwepo, na kisha akasema Tanzania itaendelea kusimama daima.
Nape mdogo kuliko nchi. Tanzania yetu kubwa kuliko Nape. Tusihangaike na Nape, tuhangaike na Tanzania yetu inakokwenda. Hilo ndilo kubwa kuliko yote. Nimekuwa mzalendo kwa nchi yangu, nimekuwa muungwana kwa nchi yangu, na ninaapa kuendelea kuwa muungwana kwa nchi yangu. Lakini mimi nimekuwa mzalendo kwa CCM ambayo nilikuta iko kwenye shimo inakwenda, nikasimama kuinua. Watanzania wanajua uzalendo huo hauna mashaka hata kidogo. Na kwa uzalendo huo ndiko nilikoambiwa nitasema kweli daima, fitina kwangu mwiko.
Kando na yote yaliyotokea, lakini Nape akaonesha uungwana kwa kushukuru kwa wadhifa aliyokuwa amepewa.
Ameniamini kama kijana wake, akanipa heshima ya kuingia kwenye baraza moja kwa moja. Ninamshukuru sana. Na kama alivyoniamini ndivyo ambavyo anadhani nimetumika, imetosha, anamweka kakaangu Harrison Mwakyembe. Na mimi namuunga mkono, nampongeza Harrison kwa kuteuliwa. Yeye ni mwanahabari, ni mwanasheria, naamini atasimamia haki.
Haiwezekani watu wakaanza kutishwa, huyu mtu alikuwa waziri jana, leo anakamatiwa bastora kwa sababu tu ya ishu ya mtu ambaye hana sababu kabisa kwenye nchi. Sasa akifanyiwa hivyo mtu aliyekuwa waziri ambaye sio waziri itakuwaje? Mtu wa kawaida itakuwaje?
Swali ni kwamba tasnia ya habari imepata msukosuko kwa kuenguliwa waziri wa habari ambaye ndiye alikuwa baba yenu, of course imepata baba mwingine. Mimi niseme kwamba sababu zilizomfanya Mheshimiwa Nape akaenguliwa zinanihusu sana mimi. Zinanihusu kwa sababu mkuu wa mkoa alikwenda kuvamia mahali kuwalazimisha wapige kipindi kinachonihusu mimi. Baadaye waziri wa habari akaunda hiyo tume au hiyo kamati iliyofuatilia swala hilo, kwa nini kavamia. Na baadaye bila shaka kwa sababu ya kulelizi matokeo hayo yamemfanya apate matatizo hayo. Nataka kila mtu mwenye akili timamu ajiulize, je, ni nani aliyekwenda kushinikiza crowds kwamba materials za kumchafua Askofu Gwajima zipigwe? Ni nani? Ujiulize sana, ni nani?
Alikuwa nani? Nani alikuwa nyuma ya mkuu wa mkoa hata kiasi kwamba Mheshimiwa Nape aondolewe uwaziri? Kila mtu mwenye akili timamu ajiulize na akae na hayo moyoni mwake. Na kwa namna hiyo ni vizuri kujua namna ya kufanya na kumwomba Mungu na kuiombea nchi yetu ili tupite salama kwa wakati huu tulionao. Hakika kwamba industry yenu imeingia kwenye majaribu, lakini mtashinda kwa sababu Mungu yuko pamoja nanyi.